Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuna ada baada alfajri kusoma kiasi cha dakika kadhaa. Jana tulimaliza kile kitabu ambacho tumekisoma baada alfajri na sala nyingine, na leo tutakisoma kile ambacho tulikuwa tukikisoma kabla ya isha, ili tutumie fursa hii kabla ya kuhitimika kwa mwezi huu, nasi tu tumehitimisha hiki kitabu ambacho tulikianza mwanzoni mwanzoni mwa Ramadhani, kitabu cha Dr. Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin Al-Abbad hafidhahum Allah Ta'ala, kinaitwa Asharatu Asbabin, sababu 10 lilwiqayati min as-sihr wal ain, za kujikinga kutokamana na uchawi na vijicho. Sababu 10 ambazo mtu kwazo anajikinga kutokamana na as-sihr wal ain. Tumeshasoma sababu 8 na leo tutaisoma sababu ya 9, na hatutoihitimisha, huenda tukaihitimisha baada dhuhri au baada al-asr insha Allah taala. Anasema as-sababu at-tasi'u, sababu ya 9, al-ihsanu ila al-baghi wal-mu'dhi. Sababu ya 9 ya kujikinga na mabaya ya uchawi na vijicho ni kumfanyia ihsani al-baghi. Al-baghi ni mtu dhalimu, anayedhulumu, anayekufanyia uadui. Al-baghi. Walmu'dhi, na mwenye kuudhi na kukera, anayekuudhi, kukera, kukusababishia masumbuko. Muudhi huyu mfanyie ihsani, mfanyie ihsani, mfanyie wema, mlipe kwa uzuri. Sheikh upo? Anasema wa hadha maqamun adhim, wa hadha maqamun adhim, na hii ni nafasi, ni daraja kubwa kabisa, ni kiwango kikubwa kabisa. Qalilun man yaqwa alayhi, ni wachache mno ambao wanaweza kuwa na nguvu ya kulifanya hili, wachache mno. Wadhalika, na hilo, bi an tuhsina ila man adhaka, ni wewe unatakikana umtendee ihsani yule aliyekuudhi, wa bagha alaika, akakufanyia uadui na akapituka mipaka kwako. Hii ni nafasi kubwa kabisa, daraja la juu kabisa ambalo ni wachache wenye kuliweza. Na amesema kweli Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala wa wafaqahu, si jambo rahisi. Fakullama zada fi adhiyatihi, kila pale ambapo atakuwa huyo mtu mbaya wako amezidi au anazidi, fi adhiyatihi, katika yale maudhi yake, wa sharrihi, na shari zake, wa baghihi, na dhulma zake, wa hasadihi, na husda zake, izdatta fil ihsani ilayhi, ndivyo kile unavyotakikana uzidi wewe katika kumfanyia wema. Akizidi unazidi. Wan nasihati lahu, na kumnasihi, wal ishfaqi alayhi, na kumhurumia, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika sura Fussilat aya 34, ambayo alhamdulillah ameisoma imamu wetu kwenye salatu alfajiri hapa. Anasema subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'ah, na wala mazuri hayafanani na mabaya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hiyo la wanasema zaida, imezidi, ni sila, kama alivyosema al-Imam al-Lughawi, mwanazuoni wa lugha al-Imam al-Farra. Kwa hiyo ingekuwa nje ya Qur'an tungesema wala tastawi alhasanatu was-sayyi'a, zuri halifanani na baya. Kwa imewekwa wala sayyi'a ni sila. Masala ya kilugha wanasema la yarda rasulullah والطيبان أبو بكر ولا عمر، أي والطيبان أبو بكر وعمر. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، معنى yake la yastawi fi'lu alhasanati wat-ta'at, hayafanani haya ya kutenda mazuri na kutenda taa kwa ajili ya kumridhisha Allah, wala fi'lu sayiati wal maasi, na kufanya mabaya na maasia ambayo yanamchukiza yasiyomridhisha. Ndio maana yake. Halifanani sawa jambo la kuwafanyia ihsani viumbe na kuwafanyia mabaya, hayawi sawa mawili hayo, si katika dhati yake, yani dhati ya kutenda jema, ile jema kwa dhati yake, wala yanayojengeka na yanayozalikana kwa jema lile, mukabil wa kutenda baya kwa dhati ya lile baya na yanayozalikana kwa baya lile, kwa maana jambo na athari zake, la kheri na athari zake, na la shari na athari zake, viwili hivi havifanani. Idfa billati hiya ahsan, idfa ay idfa, idfa sayyi'ata, liondoshe baya, liondoshe baya, lipa kwa baya, lipa baya kwa billati, kwa tendo ambalo hiya ahsanu, ni zuri zaidi. Lilipe baya kwa wema.
Wanasema ulama, hadha irshadun minhu subhanahu wa ta'ala, huu ni mwongozo kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, ila ma yajibu an yatahalla bihi ibaduhu almu'minin, kuongoza waja wake kunako yale ambayo ni wajibu kujipamba nayo waja wake waumini. Muda wa kuwa tendo zuri halifanani na tendo baya, basi ni juu yako ewe Muislamu kulipa baya ambalo limekufika wewe kutoka kwa mbaya, lilipe bi ahsani ma yumkin, lilipe kwa uzuri ule ambao upo ndani ya uwezekano wako. Kabili dhambi lake kwa msamaha, zikabili ghadhabu zake kwa subra. Hali ya kukukata ikabili kwa kumuunga. Ugumu wake wa tabia ukabili kwa upole na ulaini. Wanasema ahlul ilm, fa idha asaa ilayka musii'un min alkhalqi khususan man lahu haqqun kabirun alayka, atakapo kutendea baya mbaya wa viumbe, hasa hasa yule ambaye ana haki kubwa kwako wewe. Wakasema kal aqaribi, kama vile ndugu zako wa karibu, jamaa zako karibu kabisa, shangazi au mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, watoto wal ashabi, na jamaa zako masahiba na mfano wa hao, wakakufanyia ubaya, isaatan bilqauli, ubaya wa maneno, wamekutukana, wamekusengenya, wamekuteta, wamekufitini, au bilfi'li, au ubaya waliokufanyia ni ubaya wa kimatendo. Faqabilhu bilihsani ilayhi, mkabili huyo aliyekufanyia hayo kwa kumfanyia wema na kumfanyia ihsani. Fa in qata'aka, kama atakukata, fasilhu, muunge. Wa in dhalamaka, na kama atakudhulumu, fa'fu anhu, samehe. Wa in takallama fika ghaiban au hadira, akikuzungumza kwa ubaya wakati ambao hupo mwenyewe au upo, fala tuqabilhu, usimkabili kwa ubaya mfano wake, bali afu anhu, bali msamehe. Waamilhu bilqawli layyin, amiliana naye kwa kauli laini. Wa in hajaraka, kama atakuhama, wataraka khitabaka, na akaacha kuzungumza na wewe, fatayib lahu bilkalam, zungumza naye maneno mazuri. Wabdhul lahu salam, msalimie. Fa idha qabalta al-isaata bil-ihsani, ukilikabili baya kwa wema, hasala faidatun adhima, itapatikana faida kubwa kabisa. Ndio hii aliyoitaja Allah mbele ya kipande hiki, idfa billati hiya ahsan, lilipe baya kwa tendo lililo bora zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki yule mtu ambaye baina yako na baina yake kuna uadui na ugomvi, muda wa kuwa umemkabili kwa maelekezo uliyopewa na Mola wako, Kaannahu waliyun hamim, atageuka kuwa kana kwamba ni waliyun, kwa maana qaribun min alwilaya, qaribun, kaannahu waliyun, kana kwamba ni rafiki yako kipenzi, au min alwali, kwa maana ya as-sadiq almuhib. Kaannahu waliyun, kana kwamba ni rafiki kipenzi mwenye kukuhurumia. Hamimun, hamim, wanasema asli ya hili neno hamim asli yake ni almaul har, maji ya moto, kama alivyosema Allah katika suratu An-Nabai aya 24 25, anasema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatodhuku watu wa motoni kwenye jahannam chochote chenye ubaridi, kinywaji cha baridi, wala sharaba, wala kinywaji chochote kitakachokata kiu zao, illa hamiman, isipokuwa watanyweshwa maji ya moto, wa ghasaqa, na uchafu wa watu wa motoni unaowamwagika. Hiyo ndiyo asli yake. Maneno hamim lina maana hiyo, lakini hapa ikawa ina maana kaannahu waliyun hamim, atageuka kuwa kana kwamba ni rafiki yako kipenzi mno, anakuwa mkali kwa anayekutaka kwa ubaya, mithili ya maji ya moto, taki uchezewe kabisa. Atageuka kuwa katika hali hii baada ya kuwa alikuwa ni adui. Kwa hiyo huu ni ubainifu Allah ameutaja, unabainisha athari njema zitakazopatikana kwa yule ambaye atalipa baya kwa jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki yule mtu ambaye baina yako na baina yake kuna magomvi, lakini ukamkabil kwa maelekezo uliyopewa haya, atageuka huyo kuwa kaannahu waliyun hamim, kana kwamba ni ndugu au rafiki kipenzi. Kwa nini atageuka kuwa hivyo na alikuwa ni adui? Wanasema ulama, lianna min sha'ni nufusi alkarima, kwa sababu miongoni mwa shani za nafsi tukufu, annaha tuhibbu man ahsana ilaiha wa man afa anha, zinampenda yule ambaye atazifanyia wema na ihsani, zitampenda yule ambaye atawasamehe. Nafsi tukufu zinampenda yule ambaye amezikabili shari za nafsi hizo bil khairi, kwa khairi. Nafsi hizi zinampenda yule ambaye amewakabili wenye nafsi hizi waliomnyima kwa kuwapa, mpaka akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ma aqabta man asa Allah fika bimithli an tuti'a Allah fihi, hutokuwa umemkabili haswa vilivyo yule aliyemuasi Allah kwako wewe akakufanyia mabaya, manake kamuasi Allah kwa ubaya aliyokutendea. Hutokuwa umemkabili vyema huyu aliyemuasi Allah kupitia wewe kwa mfano wa wewe kumtii Allah kupitia yeye. Kama yeye kamuasi Allah kupitia wewe, wewe mtii Allah kupitia yeye. Hili ni kubwa ambalo kwalo utamkabili aliyekufanyia mabaya. Haya akayasema Umar radhiallahu anhu kama alivyotaja Ibn Kathir. Na hili si jambo jepesi, sababu nafsi imeumbwa kupenda intiqam, kulipiza kisasi. Nafsi imeumbwa hivyo, atanikoma huyu, ama zangu ama zake, huyu sikubali, sikubali huyu, nitamfanyia nginja nginja mpaka pwani huyu.
Thumma qala Allah ta'ala mubayyinan 'idhama hadha al-maqami wa sharafahu, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anabainisha 'idhama hadha al-maqam, utukufu wa hii nafasi, wa sharafahu, na sharaf na cheo chake, kwamba hii nafasi si lele mama, haipati kila mtu. Wewe umemfanyia hivi, asema ukijua hivi na mimi najua hivi, anakuambia hivyo mtu. In ghalabtani bin nahari aghlibuka bil layl, ukinishinda mchana nitakushinda usiku. Akasema Allah kubainisha ukubwa wa hii nafasi na ukubwa wa hii tabia. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, wama yulaqaha, na wala hawaipati nafasi hii, daraja hili, hawaafikishwi kwa tabia hii njema, illa alladhina sabaru, ila wale waliosubiri, waliokuwa na tabia ya kusubiri, ala almakarihi wal adha, juu ya machukizo wal adha, na maudhi. Anachukizwa anasubiri, anaudhiwa anasubiri. Wama yulaqaha, na wala hawalifiki hili daraja, illa alladhina sabaru, ila wale ambao wamezisubirisha nafsi zao kwa yale yanayochukiza, wakazilazimisha nafsi zao ala ma yuhibbuhu Allah, kuyafanya yale anayoyapenda Allah. Allah anapenda umsamehe aliyekudhulumu. Wallahu yuhibbul muhsinin wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, atakayesubiri na akasamehe, hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Haya anayapenda Allah tabaraka wa taala. Na akasema Mtume katika hadithi alayhi salatu wassalam, umirtu an a'fuwa amman dhalamani, nimeamrishwa nimsamehe atakayenidhulumu. Haya yanampendeza Allah. Kwa wakazisubirisha nafsi zao alama takrah, juu ya yale ambayo nafsi huchukia, wa ajbaruha, na wakazilazimisha nafsi zao. Kina nani hao? Alladhina sabaru, wakazilazimisha nafsi zao ziendane na yale anayoyapenda Allah. Si jambo sahali, lakini wakazilazimisha. Kwa nini? Fa inna an-nufusa majbulatun ala muqabalati al-musi biisaatihi, kwa sababu nafsi zimeumbwa juu ya kumkabili mbaya kwa ubaya wake, wa adami al-afwi anhu, na kuto kumsamehe. Nafsi zimeumbwa hivyo. Fa kaifa bil ihsan, sasa vipi nafsi hii ambayo imetoka kwenye hayo yote ikawa inamfanyia wema? Yani ilikuwa amlipize kisasi, hayuko huko, kafanywa mabaya, alikuwa ajibu baya, ajibu shambulizi, hayuko huko, bali yule aliyemfanyia mabaya yeye anamfanyia mema. Wama yulaqaha, na wala hawalifiki kwenye hilo daraja, hakuna atakayelipata daraja hilo illa dhu hadhin adhim, ila yule mtu ambaye ana fungu kubwa sana la taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha yeye kunako makarimul akhlaq, tabia njema. Huyu alipewa taufiki kwa kiwango kikubwa, amechukua alhissatu, amechukua amesema nala hissata alasadi, ay an-nasibu al-awfar, mwenye fungu kubwa la taufiki ndiye anayefika huko. Wengine wakasema illa dhu hadhin adhim, hawalipati hili illa watu wa peponi, kama alivyotafsiri al-Imam Qatada, illa dhu hadhin adhim, akasema illa man wajabat lahu aljanna. Hizi ni tabia za watu waliowajibikiwa na pepo. Suratu Fussilat aya 35.
Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kujikinga na mabaya. Na kufanyia ubaya unamlipa kwa wema, unamlipa kwa wema, na si jambo rahisi. Tunatakiwa tujipambe na sifa hizi. Zaweza zikawa ngumu kwenye nafsi zetu, lakini kwa kujipamba nazo kidogo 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 kidogo, mwisho inakuwa ni tabia yako. Kwamba mtu anakuwa na mjinga, lakini wala huna ujinga. Kuna ile hali ya al-afwu inda al-maqdira, unamsamehe mtu wakati unaweza kumfanyia lolote. Unaweza ukamfanyia wanasema unyama wa daban, lakini ukamwacha tu, ukimwombea dua, ukimwona huyu ni jahil, hajielewi, hajijui huyu, kama tutakavyokuja kuona katika mwendelezo wa sababu hii ya 9 kwenye darasa itakayofuata. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.